Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabado tuko hapa Project Mercy Clinic au kwa lugha tunaoifahamu zaidi Mashruu Rahma. Ni hospitali ambayo kama jina linavyojieleza ni hospitali ambayo inatoa huduma kwa njia ya rahma, kwa njia ya kuhurumia. Na msimamizi wa hospitali kama hii ni huyu mbele yenu mnamuona hapa, Abu Umar. Labda uelezee watazamaji wapendwa kuhusu hospitali hii iko mahali gani, na je, huduma zenu zinakuwa katika hali gani, yani inatoa kivipi yani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashruu Rahma ama taasisi ya rehema na kuhurumiana Kiswahili, Project Mercy kwa lugha ya Kizungu, ni kama jina linavyojieleza, ni hospitali ya charity organization, yani ni taasisi ya kusaidia watu, si biashara. Tuko hapa kusaidiana, kujisaidia, kusaidia jamii. Matibabu bora kwa bei nafuu, huo ndo mwito wetu, kwa sababu Kenya tuko na shida hiyo sana, kwa matibabu yako lakini si mazuri, ama matibabu mazuri yako ghali. Kwa hivyo tumeonelea tufungue mahali kujisaidia, na tumeshirikiana na madaktari wengi na wahusika katika serikali pia. Unaona, matibabu bora kwa bei nafuu. Hapa kwetu kumwona daktari ni shilingi 100, ili watu wapate kufahamu. Tukisema matibabu bora kwa bei nafuu ni shilingi 100. Kila siku daktari yuko. Una homa, una tumbo, mtoto, mama, wote, kila mtu akaribishwa hapa. Na jambo la pili ni kwa hapa kila mmoja anaamiliwa kwa taadhima, kwa heshima, kila mmoja akaribishwa. Hakuna ukabila, hakuna mrengo wa kisiasa, kila mmoja hapa ni nyumbani kwake. Kisha vile vile dawa zote zapatikana. Unaona, tunahakikisha kuwa dawa zote ni bei nafuu Mombasa nzima. Vipimo vya damu viko, ultrasound ziko, bali watu wengi huja hapa, ameonekana kwengine akaja akanunua dawa hapa. Mtu huja hapa na vipimo vyake, unaona? Kwa hivyo tuko hapa kusaidiana, kusaidia jamii. Hii ndio kwa ufupi yani madhumuni ya Project Mercy Clinic.
Labda katika upande wa operation kuna baadhi ya maradhi ambao mnaweza kuwafanyia wale wagonjwa operation.
Operation kwa sasa hatufanyi. Kukiwa na kesi kama za operation, kuna madaktari ambao ni ma-specialist, tunaamelana nao. Mtu anatolewa hapa anapelekwa hospitali kubwa tofauti, unaona? Na mtu akitoka hapa akienda huko husaidiwa, kwa sababu madhumuni yetu ni yale yale. Mwambie daktari, huyu ni mtu wetu amepitia hapa, kwa hivyo akija huko hata zile bei zinakuwa tofauti, unaona? Na ule muamala pia unakuwa ni mzuri.
Najua wako baadhi ya watazamaji wetu wapendwa wakiona katika picha zetu wataona ni hospitali kubwa na pia kuna wodi kule ndani, vitanda vizuri. Labda waweza wakawa tayari washajenga kwenye akili zao, washa create kwenye akili zao kuwa hospitali kama hii labda inawalaza wagonjwa. Ni hivyo ama?
Kwa sasa tuko wazi saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Mgonjwa anatizamwa na kukwambia ukweli, hata ukizungumza na madaktari, asilimia 90, 90% of patients hawahitaji kulazwa. Kwa hivyo yuangaliwa mpaka saa 4 usiku, upelekwa nyumbani kisha akaregeshwa asubuhi. Ama kama kuna dharura sana, utafutiliwa nurse akaenda naye nyumbani akamwangalia usiku.
Nitakusumbua Abu Umar, manake nimeona pia kitu kingine, ambacho kwamba kimenistajabisha naweza kusema, manake hata juzi Sheikh Yusuf alizungumza kwenye media kuhusu masala ya misikiti katika sehemu kama hizi za hospitali kama airport, na hapa nimeona kule nyuma jengo la pendeza wallahi tena, na ukanambia kuwa si ofisi ile wala si ni msikiti. Maanake wengine hufanya vibanda, naweza kusema kama watandika tu kama airport, ukienda pale watandika tu misala wa swali, lakini naona hapa umeweza kuandaa haswa, kuna upande wa wanaume, kuna upande wa wanawake. Labda utuelezee kwanza haswa fikra hii imekuja Kwa sababu ya nini? Yaani ilikuwaje mpaka ukaweza kulifikiria jambo kama hili? Najua kila mmoja alifikiria lakini halitekelezwi, lakini wewe ukaweza kulitekeleza. Yaani uliona nini au ilikuwa vipi?
Wallahi ndugu yangu, sikudanganyi, mwanzo si mimi. Unaona, mimi ni katika mavolontia tu wahusika hapa wanaosimamia simamia kidogo, lakini pia ni swala ambalo tuulizwa sana, kwani mwenye hii Project Mercy ni nani? Hii Project Mercy ni yako wewe unainisikia sasa hivi, na yako wewe na huyu ndugu yetu. Hii ni taasisi kama tulivyosema, ni charity organization. Hii ni wakfu, imesajiliwa Kenya kama wakfu. Kuna wasimamizi tu, na hao wakiondoka inshallah watakuja wengine. Kwa hivyo ni jambo la kila mtu. Madaktari wana mchango wao, wanakuja kujitolea wengine, unaona. Kuna watu wana khairati zao wanaleta. Kama unavyojua pia hapa kuna kitengo cha mayatima na wajane ambao baada ya registration ile kila mwaka tunafungua kabla Ramadhani, Shaaban. Akishapasishwa karatasi zake ziko sawa, mwaka mzima anatibiwa bure. Hivi sasa tuko na mayatima na wajane 270, alhamdulillah. Unaona? Kwa hivyo hili ni jambo la kila mtu, na wako Waislamu na ambao si Waislamu, kila mmoja anakaribishwa. Sasa hii fikra ya kuwa, unajua binadamu ni roho na mwili.
Kabisa.
Unaona, binadamu ni roho na mwili. Kwa hivyo mwili ukiwa mgonjwa, mtu angoja matibabu yake amalizike, labda angoja result za damu, labda watu ni wengi hapa, angoja kumwona daktari, imefika time ya kuswali, ama hata time kama hii, mtu aingia hapo na roho yake pia ipumzike, azungumze na Mungu wake.
Kwa udhu wake naona sema kutawadhi kwa
Kuna mahali pa kutawadha kwa wanaume, hapa ni kwa wanawake na mswala wao, unaona, na hapa ni kwa wanaume, unaona.
Mashaallah.
Ni mahali padogo, lakini alhamdulillah, hata wale waliojitolea, kama wiki tatu iliyopita niliwatumia video yao, wakafurahi sana, kaambia hatukutaraji sisi, maana sengine hujaa hapa, ikawa hakuna nafasi ya kuswali, unaona.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo binadamu, matibabu ashafi huwa Allah, unaona. Allah ndo anatoa dawa na tiba, sisi ni sababu tu, sisi ni sababu. Kwa hivyo na sisi twahimiza ndugu zetu wote walioko Mombasa, wasioko Mombasa, fikra kama hii wala si mambo ya pesa nyingi. Waekeni watu mahali ambapo mtu anaweza kwenda kumsujudia Mungu wake akamuomba, unaona. Naam.
Kwa wale ambao watakaokuwa wanataka more information, inshallah tutaweka namba ya simu ya Abu Omar. Yeyote ambaye ana lolote ataka kuuliza, basi badala ya kunipigia mimi, mutapiga kwa namba ya simu ambayo kwamba mtakuwa kuiona hapo ya shekhe wetu Abu Omar. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.